Ya Yanga na Polisi Tanzania kumalizika, tunakutana na mwana Simba amekuja kuiangalia mechi ya Yanga na Polisi Tanzania. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kaka, vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni mmoja kati ya mashabiki ambao wachache wa Simba ambao mmekuja kuiangalia mechi ya Yanga na Polisi Tanzania.
Ni kweli nimekuja kuangalia mechi. Si tunapenda mpira. Tunapenda mpira ila polisi wameonyesha mpira. Yaani kuna kitu wamekuonyesha polisi. Mimi nimeenjoy mpira kiukweli. Ama goli chana nayo wamefungwa sababu watoto na nini, lakini kweli polisi wameonyesha mpira.
Kitu gani sana kimekuvutia kwa mchezo wa leo?
Wamepiga pasi. Unajua siku zote mimi hizi timu sijui makocha basi makocha nisikieni basi makocha. Yanga ni timu ambayo ukiipigia pasi imeisha. Yanga ukipigia pasi afu ukiangalia kwamba alikuwepo Mamposa hapo uwanjani, kwa hiyo uchawi leo hajakuwepo. Kwa hiyo yani kama sio kadi nyekundu ile tungepata moja moja kutoka moja moja, kwa sababu ule mpira uko balance, mizani uko balance.
Mtani wako anashinda mabao 3-0 hapa kwa Mkapa, anazidi kujiweka kileleni. Kila ukiangalia unauona wapi hii mtani wako vile ambavyo anaenda na ukijifananisha na wewe?
Baba, tunakwendea hatuna mechi tano. Inaonekana Yanga pumzi inaendelea kukata. Hatuna mechi tano, Yanga pumzi inakata. Sisi tunakuwa mabingwa. Ndio maana mimi kila mechi nipo. Nilisema nataka Yanga ifungwe, imefungwa mkoani, nataka ifungwe Yanga taifa naiona hapa inafungwa. Na sio siku nyingi tunaiona. Na kama unaweza mimi hapa salamu. Mechi inafuata Yanga na Coast. Wabadilishe jezi. Yanga jezi zao sio nyeusi, Yanga jezi zao ni njano na kijani. Jezi zao nyumbani njano, wavae jezi za njano afu waone kama hajafungwa na nani? Na Coast hapo. Lakini wewe kiasi unavaa jezi nyeusi, jezi nyeusi ni za Yanga. Jezi zao Yanga, jezi zao njano na kijani. Hizo nyeusi natoa wapi jezi nyeusi? Kila mechi jezi nyeusi, mechi ya ngapi jezi nyeusi? Wamaliza na Mungo jezi nyeusi, huku jezi nyeusi. Wabadilishe jezi. Kwani hawana viongozi? Wanavaa jezi gani? Kesi jezi hizo hizo jezi, kesi jezi hizo hizo. Wabadilishe jezi. Mijezi nyeusi kama ganga wa kienyeji bana. Waacha mambo kushirikina. Wabadilishe jezi. Waache jezi nyeusi, wavae jezi zao za njano. Mechi ya kuja Yanga na Coast, wavae jezi za njano, wasivae jezi nyeusi. Hatutaki jezi nyeusi.
Kwa hiyo unahisi jezi nyeusi inawasaidia Yanga kupata ushindi?
Masharti ya mganga, masharti ya mganga. Wamepewa na waganga, masharti yao na waganga. Wabadilishe jezi tuone kinachoendelea. Wabadilishe, tunataka wabadilishe jezi. Tuone wabadilishe jezi. Kama kweli wao wachawi, wabadilishe jezi.
Kwa mpira uliopigwa leo hapo uwanjani, wewe mwana Simba mmoja umeuonaje Yanga? Yanga hii umeiona?
Mpira nimeuona mzuri, ila kama kweli Yanga wanaamini wana kikosi kizuri, wanaamini wanajua mpira, wabadilishe jezi. Basi kama jezi kweli haichezi, sawa, wamejibu swali zuri kwamba jezi haichezi. Kwa hiyo tunataka jezi wabadilishe. Kweli jezi wabadilishe jezi. Mimi ombi langu kiukweli, injinia, kiongozi wa Yanga, Haji Manara, sijui nani, tunakuombeni hali kama mnatusikia, tunaomba mbadilishe jezi. Tuna neno letu tunataka mbadilishe jezi. Basi mimi ndio ombi langu hilo bro. Ombi langu mimi ni hilo. Nashukuru brother.
Goli ambalo Mayele amefunga linaonekana kutoa ishara kama ya simu hivi. Watu wanakuambia kwamba ile ni simu ya Manzoki. Manzoki anapiga kona anaenda kwa wananchi.
Anapiga simu, anapiga simu nani?
Sasa unakuonyesha kama ishara kama anapiga simu, hujaona hiyo?
Wanaweza wala kumlipa nani wanayo Manzoki? Hela kumlipa Manzoki wanayo.
Anapiga kona Manzoki.
Atafilisi klabu nzima, atawafilisi hapo.
Kama mnamtaka Manzoki basi linaoza gereji.
Watafilisi klabu nzima, watawafilisi. Hawezi. Kama anaweza kuwa mchukue Manzoki tuwaone.
Tuchangie kwanza, tuwachangie kwanza wakachukue basi.
Kwani kuna uhusiano gani kati ya ushindi wa Young Africans na jezi nyeusi?
Naam, swali zuri, swali zuri.
Mimi sio Mwamposa. Mimi sijasema kama Yanga jezi inafanya washinde. Nimewaomba viongozi wa Yanga ni wasikivu, wanasikia, ni waelevu. Mechi inayofuata ni Yanga na Coast. Chonde chonde wabadilishe jezi.
Mwambie achague kabisa, mwambie achague kabisa.
Jezi zao Yanga ni njano na kijani. Jezi ya nyumbani Yanga ni za njano. Uongo kweli mwandishi habari? Jezi ya ugenini Yanga ni kijani, si ndio? Jezi nyeusi za wapi?
Ile
Yanga toka wamezaa na Waarabu wamevaa jezi nyeusi zote. Mechi moja tu wametoa jezi wakavaa jezi ya kijani, wamefungwa na nani? Na Yefu. Wewe si ndio upo? Wabadilishe jezi. Mimi naomba, sijaongea kama Yanga wachawi, sijaongea kama Yanga wanavaa jezi kwa masharti gani, lakini.
Nimesemaje? Naomba viongozi wa Yanga, niko chini ya miguu yao. Nataka mechi ijayo Yanga na Coast tuje tu enjoy mpira, wabadilishe jezi. Ombi langu ni ombi langu.
Lakini pia lililopigwa leo la Yanga dhidi ya Polisi umeliona?
Baada ya kadi nyekundu ninaona mpira.
Kabla ya hapo
Ilikuwa kawaida, yani walikuwa wanawezana. Walikuwa wanawezana.
Unafikiri labda Polisi alizidiwa wapi mpaka kuruhusu bao tatu?
Polisi wamezidiwa kwamba Yanga wana quality wachezaji wakubwa ndio mazidi Polisi. Ila kwamba baada ya kadi nyekundu ile kupewa kadi nyekundu basi ndio mechi imeenda kuishia pale. Ila kwamba kama asingepewa kadi nyekundu, usingepewa kadi nyekundu ilikuwa ile mechi sare 1-1. Kwa sababu leo Mwamposa ule uwanja amemwagia mafuta, uchawi umekufa.
Na ndio maana wameshinda.
Naye baada yaani kama wasingetoa kadi nyekundu ilikuwa mechi sare.
Anajua kwa kuna
Leo amekuja uwanjani nimevaa jezi zangu, unajua mechi sare.
Lakini kadi nyekundu amepewa tayari Yanga akiwa kwenye uongozi. Unahisi kadi nyekundu ilikuwa inahusiana chochote na matokeo?
Ilikuwa 1-1. Yaani ile goli kwa wapata goli Yanga, sisi tunachomoa goli. Scoreboard 1-1 tuko tunamaliza pale. Baada ya kadi nyekundu ndio ukaona polisi wakawa wamezidiwa. Tulikuwa hatuna jinsi sisi polisi.
Lakini kesho nashuka dimbani dhidi ya Geita. Neno moja wana huko ugenini.
Sisi tunashinda mechi 2-0.
ngapi?
Moses Phiri General anaweka kambani, tunaendelea na mambo yetu.
Na nyinyi mtavaa jezi gani?
Nyekundu.
Nyekundu.
Ngoja nikwambie. Simba jezi yake ya nyumbani ni nyekundu. Yaani Yanga alikuwa na jezi ya njano, mimi nilikuwa sina neno sababu ndio jezi yake ya nyumbani. Kwa hiyo kutana na mtu ambaye anavaa jezi nyeupe, atavaa jezi ya njano Yanga. Lakini hizi jezi nyeusi imetoka wapi? Jezi nyeusi imetoka wapi jezi nyeusi? Yaani swali langu mimi, jezi nyeusi inatoka wapi? Kwa mimi naombeni mechi ijayo Yanga na nani? Na Coast. Yanga wana wachezaji wakubwa, Yanga wana wachezaji wazuri. Wale wanaamini hapo, tuamini nini hapo? Wabadilishe jezi, wavae jezi za njano. Asante bro, asante bro.
Huwa nakuja kwa sababu ndio burudani yangu. Na kuhusu game ya leo, mi kusema kweli, katika mtu wa kwanza kwenye mechi ya leo ni msifu kocha Nabi. Ni kocha ambaye kwa mimi namkubali kwa 150%. Angalia game plani yake ya mechi ya leo, alikuja akajua kabisa kwamba hawa polisi watakwenda kudefense, watakuwa wanawaheshimu Yanga na Yanga vile vile atakuwa anashambulia kwa muda wote, na ndio kitu ambacho kimekwenda kufanyika. Kipindi cha kwanza polisi walicheza vizuri na waliwawini Yanga kwa hafu ya kwanza. Nabi akaja na plani ambayo ya kumtoa Kisinda, kwa sababu Kisinda alikuwa hana madhara sana kwa polisi. Akaja akamuingiza Molson, ambaye Molson alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira na kukimbia na mabeki watatu. Ukishaondoka na mabeki watatu, ujue kabisa kuna chance ambazo za wachezaji wengine ambao wanaweza wakaja wakachukua nafasi na wakaclear nafasi ambayo watakuwa wameipata. Ndio kitu kilichokuja kutokea. Molson aliondoka na mabeki watatu, akamwaga maji, Moloko akaingia nayo ndani. Kwa hiyo polisi baada ya ile goli lilofungwa, walivyofungwa dakika ya 59 wakapoteana, wakataka kupishana na Yanga. Kwa hiyo mimi mtu wa kwanza kwa mechi ya leo kwanza ni msifu Nabi kwa sababu yake alokwenda kuzifanya. Kila alipokuwa anafanya sababu